Karibu msikilizaji wa Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV. Jina langu ni Omari Makelele Ozile.
Tanganyika FM Radio. Kwa pamoja tukupashe.
Kama kawaida na kukaribisha kuweza kusikiliza taarifa zetu za habari. Na habari za leo tuanzie huko katika jimbo la Kivu ya Kaskazini Pakavumu, ambako makundi ya AFC pamoja na M23 yameripotiwa kuondoka katika maeneo mbalimbali waliokuwemo kama vile Bushaku, Kasheke na Irambo ndani ya tarafa ya Kalehe kwa sababu ambazo mpaka sasa bado kujulikana, huku wakionekana kujielekeza kwenye uwanja wa ndege wa Kavumu. Taarifa tunazo ni kwamba hali hiyo imezusha mbumbuwazi kwa raia wa eneo hizo. Duru zetu zingine zaongeza kwamba katika pitapita hizo za AFC na M23 makabiliano makali ya muda mchache yameripotiwa kati yao na wazalendo, na hivyo kupelekea shughuli za shule kuto kufanyika kama kawaida siku ya kwanza ya wiki tunayo, ambako ni siku ya ufumbuzi. Fuateni hapa ushuhuda wa mwananchi mmoja aliyehifadhi jina lake kutoka maeneo ya Kavumu.
Yenye vilipita jana tukae vilikuwa vya mkubwa sana, na kubale batu wenye balikuwa banababeba banaanza rudia sai wenye balibabeba useme Kavumu njo kwenye baliishia. Selon population aseme ilikuwa kama retrait yabo huku kwa se kuma haut plateau. Balikamata donc njia zote zote za kutokea kuma haut plateau hapa kwetu Kasheke, paske kuna kwaka kwa banani ba bazalendo njo wenye walitafuta fanya resistance, waseme abatapita, na njo ililete ile fujo ikabasirikisha, na njo walienda seme balipiga watu antuka, balipiga watu, balifungula manyumba kwenda wanatafuta wale banani wale bazalendo na banaume yote njo wenye bale bakamata seme batababebesha kule mangambo ya Chiziri. Njo ule papa mwenye baliuya hapa kwetu seme balikuya na banamkamata naye njo balisupsone kama ni nani ni mzalendo. Ye kufika pale kuba hapa kuba maser njo kwenye baliikala tellement que alikuwa anayua njia, njo akaingia muhii miogo yetu ya kutoka pale kuba maser, akaanza pandio kuyulu aingie munini aingie mkanisa oro abo ni ba militaire, njo umoya akamfuata nyuma akafika mbele yake me akumuona juu alikuwa anafichama munini mu miogo, njo mwenye aliingia mkanisa akamtafuta mle mkanisa akumuona, epi apres njo senya alitoka akamkuta sasa nena anaanza toka kwenye alikuwa anajifichika, anaanza panzia aingie naye munini mu eglise, na njole mwenzake akakwea akasema seme bamalizie tu pale kunini ku pale tu mbele ya nini mbele ya mlango wetu hapa.
Tujielekeze huko Businga ni kwamba mapambano makali yameshuhudiwa mara tena katika eneo la Businga kuelekea Kamanyola yaliyopambanisha jeshi la akiba maarufu Wazalendo dhidi ya AFC M23 siku ya kwanza hii katika maeneo ya Ngomo jimboni Kivu Kusini. Duru tunazo ni kwamba ni tangu mida ya saa 2 asubuhi ndipo mapambano hayo makali yameshuhudiwa, ambako silaha nzito nzito na zile za kawaida zimeshinda zikisikika mchana wote wa siku ya kwanza hii. Duru zingine zaongeza kwamba mapambano hayo yamelenga kukata uhusiano wa AFC M23 Babukavu na Kamanyola. Na tujielekeze huko katika mji wa Baraka ni kwamba meya wa mji wa Baraka kwa muda ametaja kulaani kitendo cha baadhi ya wazalendo kuharibu vitu kadhaa ndani ya hospitali kuu ya Baraka bila sababu yoyote wiki iliyopita. Bi Emerite Tabisha Mongelwa, meya kwa muda wa mji wa Baraka, amesema ni vema jeshi la wazalendo kuheshimu kwenye vituo vya afya. Meya kwa muda wa mji wa Baraka Bi Emerite Tabisha Mongelwa amesema Baraka hakuna vita na sio vema kugeuza mji kama maeneo yenye vita.
Ni huzuni sana kweli. Hospitali ya Baraka kwa inga imepita, imepatwa mara pili na shida ambaye haieleweki. Sheria, heshima ya maisha ya mtu inafanya nafasi kama hospitali hauwezi kupapiga bunduki, inakatazwa katu katu, na imani tu ya kimtu nayo inaikataa katu katu. Nafasi ambayo kuna watu afya zao ziko mbovu, wanahitaji uponyaji. Nafasi ambayo kuna watu ambao hata familia inaanza kupoteza imani, lakini Waganga ambao wanatiliwa kwa kazi ya kutafuta uzima, kurudishia watu uzima, kazi ya kurudishia watu afya, wana majukumu mingi na wanafanya kazi ambayo sisi wote, kila mwanadamu anapaswa kuheshimu kwa kiasi kikubwa. Kweli ni kusikitika mara pili kupiga masasi hapo, hata mwingine wa pili kuingia na kuvunja vitu ndani ya hospitali, na akiumia hapo tena atahitaji apewe msaada wa kumrudishia afya. Na cha zaidi hapo ni fasi ambayo kuna lala wale ambao maisha imetoweka, watu wanakuja wanapiga tu masasi, na hao watu wana jina linaitwa wazalendo. Kweli unaitwa mzalendo, hauheshimu watu ambao wanalala kwa sababu wamefariki, hauheshimu fasi ambayo kuna watu ambao wanangoroma kwenye mamashini kwa kuwatafutia kurudisha afya, hauheshimu nafasi ambayo kuna wagonjwa mbalimbali, na hiyo nafasi unaweza kuletea wengine magonjwa. Ni habari ya huzuni sana. Vile ya Baraka haina menace mpaka leo, haina menace yoyote ya kivita. Tunajua kama tunakumbwa na hali ya vita kusidi Kivu, lakini Baraka haina adui ambayo iko pembeni yetu. Watoto wetu wenyewe wako hapa, wote ni watoto wa Ubembe, wote, hakuna Mnyarwanda, hakuna mzungu. Lakini sasa mwenye kupiga bunduki pale na ni mtoto wa hapa, ni mtoto wa Ubembe, tumsikie ni namna gani? Ni maneno ya huzuni, na sio tu kwa hospitali. Kila siku mlio wa mabunduki unasikilika, watu wasiwasi. Kuna watu wengine idadi ya magonjwa mlipuko wa moyo zinaendelea, matension, moyo. Kuna watu ambao wako wanakufa bila kujua ya kwamba ni ile milio ya masasi ndio inawaua. Kwa hiyo ninaendelea kuambia wazalendo, sitachoka. Serikali kwa leo iko na wapatia mabunduki na masasi, na miongoni ya hesabu ya bunduki na masasi ambayo mnapata, zimoja ni hizo ambazo zinapigwa. Ni mshangao kuona nafasi ambao bajene nao wanaambia mtu mweko na bunduki piga, wanamlipa 2000 francs. Ni mshangao.
Tubaki tu katika muji wa Baraka ni kwamba muungano wa walimu tarafani Fizi na muji wa Baraka wametaja kuendelea na mgomo wao wa kuto kufundisha watoto mpaka pale serikali ya DRC itawalipa mishahara yao ya miezi miwili. Wameyasema hayo kisha kutokufikia makubaliano yoyote katika kikao walichokiendesha kati yao na kitengo cha Dinakope. Akizungumuza na Tanganyika FM, Bwana Tresor Bilali Matie, msemaji wa walimu kote tarafani Fizi na muji wa Baraka, ameomba kwa wazazi kutokupeleka watoto wao mashuleni na walimu wabaki manyumbani mpaka pale watakapolipwa mishahara yao na serikali ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Ndio nadhani tuliweza kuorganize assemblée générale mnamo tariki 8 za mwezi wa 4 na walimu wote wa territoire ya Fizi na wa vile ya Baraka mnamo EPAK Ato kusudi kujadiliana kwa kufatana na retard kupokea nyuma ya walimu, na ndio maana tumefika hapa ili tuje tukumbushe walimu ya kwamba ile decision yenye iliweza kamatiwa pale mnamo tariki 8 kunako shule la msingi Ake Ato Baraka ndiyo hiyo hiyo ambayo walimu wanazidi kukamatia. Manake ba mwalimu jusque là banazidi kusema kwamba wanasubiri mishahara yao mnamo mwezi huu kadiri gisi walivyoahidiwa na serikali kwamba wavumilie kidogo, na walivumilia, lakini bilishindikana. Na kufatana na hiyo ahadi tofauti tofauti, kufatana na wakuu wote wa masomo kungazi zote, yani ku niveau provincial, sous provincial na ku niveau ya partenaire, donc des banques payeuses, en l'occurrence Caritas. Mpaka hivi batu abajapata solution kwa ile yabo doléance. Masomo yote yenye inalipiwa na serikali hakutakuwa masomo, tunasubiri donc tunaheshimisha maneno tuliyoongea katika kikao ya kusema ya kwamba tutarudi mashuleni mpaka pale ambapo serikali itaweza kutupatia mishahara yetu. Na kwa kufatana na mapromesse Ahadi ambazo tunazo kufatana na ngazi juu za shule tofauti zetu za Sud Kivu de madémarches ambayo wako mwayo tunaziencourager. Tunasema ya kwamba wakati ambapo watatuma tu signal ya kupata pesa, sisi kama vile viongozi wa masendika ya walimu tutaweza njia zote kusignaler wa mwalimu ya kwamba pesa zinakuja na tuweze kurudia mashuleni ili kwa kufundisha watoto wetu.
Na tujielekeze huko katika jimbo la Kivu ya Kaskazini pa Masisi ni kwamba watu wasiopungua 77,178 wamelazimika kuyahama makazi yao katika vijiji kadhaa ikiwemo Masisi jimboni Kivu ya Kaskazini. Hivyo ni kutokana na mapambano yanayoendelea eneo hilo kati ya jeshi la taifa FARDC dhidi ya waasi wa M23. Kulingana na takwimu zilizokusanywa, wakimbizi wa ndani 47,178 ikiwemo familia 7,863 zimekimbia katika vijiji vya Mianja, Kalungu na Biondo, Kanja katika groupmenti ya Bafuna na Kashebere jimboni Kivu ya Kaskazini.
Tanganyika FM Radio, kwa pamoja tukupashe.
Na huko Goma ni kwamba zaidi ya wafanyakazi wa ndani 800 kutoka kwenye shirika la IFDC, Union des Femmes Domestiques du Congo, mjini Goma jimboni Kivu ya Kaskazini hawana makazi, huku wengine hawajapata mishahara yao tangu mwezi wa kwanza. Hiyo ni kutokana na mzozo unaoendelea kwa sasa mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Charles Mihigo ni mmoja wa viongozi katika shirika hilo, amesema kuwa kwa sasa wafanyakazi yao wa kazi za nyumbani wanaishi maisha magumu, huku wamoja wakianza kujishughulisha na kazi za kuuza mkaa na unga. Charles Mihigo ameeleza hapa.
Parmi wale watu wenye wako touchés na hii situation, kunakuwa pia wafanyakazi wa munyumba, na wengi kati yao wanajikutana wanapoteza kazi, wengine wanabaki ndani ya kazi lakini wanakuwa na shida ya kulipiwa na wabose wao, kwani nao peke nao iko na shida ya kupata pesa. Wengine wabose wao walikimbia vita, wengine wanabaki ndani ya manyumba ya wabose wao, wanawaachia wachunge nyumba, hakuna chakula, hakuna pesa, hakuna mshahara yake yenye inafika, donc inakuwa yeye peke anajidébrouiller juu ya kuishi. Kwa leo tunahesabia 1600 wafanyakazi wa mnyumba wenye déjà tunaenregistrer ku niveau yetu ya UFEDOC, na leo tunapashwa hesabia au moins 50% kati yao walishapoteza kazi wala wenye wanapitia madifficultés ya kutolipiwa, lakini UFEDOC inapima kusindikiza wafanyakazi wa munyumba kwa kufanya uchuruzi kidogo kidogo.
Tubaki tu katika jimbo hilo la Kivu ya Kaskazini, katika tarafa la Rutshuru ni kwamba kitengo kinachohusika na mbuga za wanyama katika eneo la Nyakakoma tarafani Rutshuru jimboni Kivu Kaskazini kimetaka raia wa eneo hilo kutokutumia maji ya ziwa Edward. Hivyo ni kutokana na viboko vingi kufariki eneo hilo kwa magonjwa ya anthrax. Akizungumuza na Tanganyika FM, Jeredi Kambasu, mmoja kati ya viongozi wa kitengo hicho, amesema kuwa viboko vingi huwa vinakufa kwenye maji kwa magonjwa hayo ambayo yanaweza kuleta madhara kwenye mwili wa binadamu. Kwa hiyo ameomba watu kutokutumia maji ya ziwa Edward. Tumsikilize.
Wasiwasi iko kwa sababu hatujui hii magonjwa itafaa siku ngapi. Hivi viboko vitaendelea kufa kule kwenye mtoni wa Ishasha ngilia Kagezi kwa siku ngapi? Na hiyo inatuletea wasiwasi sana kusema je, haitaharibu maji ambayo tunatumikisha kufanya kazi ya uvuvi? Na unaona hapa kwetu Nyakakoma hatuna maji safi. Watu wengi wanatumia hii maji tu ya ziwa Edward, lakini unaona sio maji mazuri kwanza, na kisha tena inaingiliwa ndani na hii magonjwa hii epizooti ambayo tunaita anthrax. Lakini kazi zetu za uvuvi zinaendelea tu kama kawaida, wavuvi wanaenda na katika mji watu wanafanya kazi. Ndio maana tunaomba sasa wakubwa wa ICCN kutusaidia kutufanyizia maji, kufanya forage pembezoni ya Nyakakoma tuweze kupata maji mazuri ile ambayo watu wanaweza kutumia kwa kukunya, kwa kuepuka ili watu kipindupindu hii ya manyama isiweze kugeukia watu.
Hadi hapo msikilizaji wa Tanganyika FM ndipo naweka nukta taarifa zetu za habari. Mimi ni Omari Makelele Ozil.
Tanganyika FM Radio, kwa pamoja tukupashe.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Mbokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic designs.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.